Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Usiku wa leo ningependa kushare na wewe yale Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, na ninaamini ya kwamba tutaenda kubarikiwa pamoja na wewe. Naomba ukaunge mtu, ukashare na mwingine ili tuweze kubarikiwa pamoja usiku wa leo, na ninaamini ya kwamba Mungu mipango yake iliyotimilifu lazima tutabarikiwa. Usiku wa leo nataka nikaombe ili tukaweze kubarikiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu na kushukuru, nasema ni asante usiku huu wa leo. Wewe ni Mungu mtakatifu, mwenye nguvu, mwenye uwezo. Tunapoenda kushare, Mungu wa majeshi, neno lako, ninaomba kwamba ukanene na moyo wa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Sema na maisha ya kila mmoja usiku wa leo, zungumza na hali ya kila mmoja Jehova. Usiku huu wa leo nafunika kila mmoja na damu yako, nafunika maisha ya kila mama yako Kristo, ukadhihirishe na kulinda maisha kila mmoja katika jina la Kristo Yesu naomba na kuamini, amen. God bless you wote ambao mnanitazama. Unaweza ukaunga mtu mwingine ili tukaweza kubarikiwa pamoja. Unaweza ukashare kwa mtu mwingine ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja usiku wa leo. Let me tell you this, Mungu hatatuachi ni nini inaendelea, haijalishi ni jambo gani linalotokea ulimwenguni, lakini Mungu hawezi kutuachilia. Nikwambie kwamba Mungu amekushikilia, maisha yako yako katika ulinzi. Usiwe na hofu kamwe. Endelea kumtumainia Mungu na kumwamini kwamba yeye ataendelea kukulinda. Kumbuka damu ya Kristo Yesu ilimwagika pale msalabani, ilitosha. Wakati damu ya Yesu ilimwagika msalabani, ilitosha. Uko na ulinzi wa kutosha. Usihofu kamwe. Korona itokee iwe namna gani, Mungu atatulinda. Na nikufurahisha nikwambie, mwezi huu wa nne ukienda kuisha, nchi kadha wa kadha korona itakuwa imeisha. Mwezi huu wa nne unapoendelea kuisha, hakutakuwa na korona kabisa. Mungu anaenda kuponya ili korona. Mwezi wa nne kabla uishe, Mungu anaenda kuondoa korona kabisa. Kuna nchi ambazo haitasikika korona tena, watu watarudia hali yao ya kawaida ya kila siku, maana hakutakuwa na korona tena. Tuendelee kuomba na kumtumainia Mungu, maana anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha watu wake wanaomtumainia usiku na mchana. Lakini nikwambie lingine, huu mwezi tu wa nne tuombeni tukikataa earthquake ambayo haijawahi tokea tena duniani, ambayo itasababisha madhara makubwa, itasababisha shida kwa watu wengi. Na tuombe tukatae kibunga ama tsunami ambayo itatokea katika nchi nyingi ambazo ziko karibu na bahari. Tuombeni Mungu akaachilie ulinzi wake, na ninaamini ya kwamba kutakuwa na ulinzi wa Bwana. Tusichoke kuomba, tukae katika maombi, kuomba security, ulinzi. Mungu atulinde na haya yote ambayo yanaenda kutokea, yasidhuru watu wake, watu wakawe katika ulinzi. Tukatae tsunami ambayo inaenda kutokea. Nilionyeshwa upepo mkubwa na Mungu. Mungu akaniambia kuna tsunami kubwa ijawahi tokea tena duniani. Wale wote wako karibu na bahari, kutakuwa na tsunami ijawahi tokea tena, itasababisha maafa, itasababisha mambo mabaya kutokea kwa watu, lakini tuombeni Mungu na tumtumainie Mungu, naye atatulinda na atatutetea. Haijalishi, lakini Mungu atatulinda na atatutetea katika jina la Yesu. Nataka kasome maandiko usiku wa leo nikaweze kuzungumza na wewe unayenitazama, na ninaamini kitabu cha Ufunuo 3:3, Revelation 3 verse 3. Kama uko na Biblia, chukua Biblia yako na uhakikishe kwa siku nasoma Biblia.
Take your Bible, Revelation chapter 3 verse 3. Ufunuo 3:3. Biblia inasema, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike haya na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala utaijua saa nitakayokuja kwako. Sikia vile Bwana anavyosema. Biblia inasema, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike haya na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala utajua saa nitakayokuja kwako. Nataka usikie usiku wa leo nikwambie, I know umehubiriwa, umelisikia neno la Kristo for long. Kuna wale ambao wananitazama wengine hawajaokoka. I think umesikia neno la Mungu for long. For long umehubiriwa kwa media, kwa television, kwa everywhere. Umekuwa ukitazama mahubiri, umesoma, umesomewa Bible, umefundishwa Biblia. Now listen this, jinsi ulivyoyapokea na jinsi ulivyoyasikia yashike. Jinsi ulivyofundishwa kukaa katika Ukristo, jinsi ulivyofundishwa kukaa katika kumpenda Mungu, yashike, yashike na kutubu. Ni wakati watu wanahitajika kuishi katika toba. Yanayotokea na yanayotendeka inahitaji watu tu kukaa katika toba. Maana ya kukaa katika toba ni kukaa katika utayari wa kumngojea Kristo, utayari wa kumngojea Kristo, maana haujui siku wala saa ya kuja kwake huyu Yesu, ya kurudi mara yake ya pili. Haujui siku wala saa. Now listen, Biblia inasema na kutubu, lakini sikia hili, walakini usipokesha, usipokesha nitakuja kama mwivi, wala utajua saa kama mwivi, wala utajua saa nitakayokuja kwako. Now listen, Biblia inasema walakini usipokesha, usipokesha, Yesu atakuja kama mwizi. Kama mwenye nyumba angelijua kama mwizi anakuja, angelilala, angekesha ili alinde nyumba yake, mwizi asije akaiba. Now listen, kuja kwake Yesu mwana wa Mungu kutakuwa kama mwizi ajavyo. Hakuna mtu anajua saa wala siku ya kuja kwake Yesu Kristo. I know tunaamini Mungu kubarikiwa, tunaamini baraka, tunaamini kuinuliwa, tunaamini kubarikiwa kifedha. Ninajua unaamini kubarikiwa kifinancially, unaamini kubarikiwa biashara, unaamini kubarikiwa uwe na wealth, uwe na utajiri katika maisha yako. But listen this, after all this we need holiness. Holiness itatufanya tuweze kumwona Mungu. Utakatifu itafanya tuweze kuiona mbingu. Hatutamuona Mungu pasipo utakatifu. Biblia inasema walakini usipokesha, wewe usipokesha. Maana ya kukesha ni kukaa tayari, ni kukaa macho spiritual. Unakaa macho kiroho, unakaa macho, unaishi maisha ya kumpenda Mungu, kumuishia Mungu utakatifu, maisha ya utayari. Unaishi katika utayari wa kumngojea Kristo ajapo mara ya pili. Haya mambo yote tunayoyaona yakitendeka, Walio katika Yesu wanakumbushwa waendelee kujiandaa, maana imeandikwa na imenenwa katika Biblia. Imenenwa na imeandikwa katika Biblia. Kwa hivyo wale wote ambao wameokoka, kumbuka kwamba haya yote unayoyaona yakitokea yasikutishe. Biblia inasema usitishike kwa hayo tu utakayoyaona. Usitishike kwa yale ambayo unayaona. Kile unastahili kufanya ni kuishi katika utayari. Moyo wako uwe katika utayari, utayari wa kumngojea Kristo ajapo mara ya pili. Uwe katika utayari wa kumngojea Yesu ajapo mara ya pili. Now, wakati Yesu atakuja mara ya pili, Biblia inasema atatupata katika imani. Yesu kukuja mara ya pili atatupata katika kumungojea. Mioyo yetu wa leo kama leo, watu wamependa tu injili ya kubarikiwa, injili ya kuinuliwa. Now, it's not bad, it's very good, ni vizuri kubarikiwa, lakini listen to me, kuna mambo mengine tunamhitaji Mungu. Utakavyokaa vizuri na Mungu, maisha yako utakapoishi kufuata njia ya Mungu, utakapoishi katika utakatifu, Mungu naye atajidhihirisha na kujifunua katika maisha yako. Mungu atajifunua katika maisha yako utakapoishi katika utayari, utakapoishi umekumbatiana na Mungu kwa wokovu wako, kwa utakatifu wako, Mungu anajidhihirisha na anajifunua. Mungu hayuko mbali kukubariki. Biblia inasema kitabu cha Yeremia, sikio la Mungu haijasimbika asiweze kusikia, macho yake haijafungika asiweze kuona. Lakini Biblia inasema, lakini dhambi zetu zimetutenga sisi tusimuone Mungu. Kumuona Mungu akikubariki, kuona Mungu katika ndoa, kuona Mungu kwa biashara yako, kumuona Mungu kwa maisha yako, si kwamba hauwezi ukamuona, lakini kile kinachosababisha umuone Mungu katika maisha yako ni kukaa katika utakatifu, ni kuchukia dhambi. Unapochukia dhambi, Mungu anajifunua katika maisha yako. Kumbuka hili, Mungu macho yake si kibofu asiweze kukuona wakati unateseka, wakati unasumbuka, wakati unahangaika. Mungu anaona, anaangalia hatua zako, lakini dhambi zetu ndio zimetufanya tuwe hatuna ukaribu na Mungu. Dhambi zetu ndio zimetufanya tuone kama Mungu ametusahau. Dhambi zetu ndio zimetufanya tuone Mungu kama ametuacha. Mungu hajatuacha, Mungu yuko pamoja nasi, lakini mambo mengine yanatendeka ili Mungu ajaribu kufanya moyo wa mwanadamu ukae ama umsongee Mungu. Mambo mengine watu wamefanya maovu, watu wamefanya mabaya, watu wameamua kufanya yale ambayo haijawahi kufanyika. Sasa ili usharati unafanyika kila mahali. Leo hii shukuru Mungu, kuna media, kuna social media, unaona vitu ambazo zinafanyika, zinapofanyika unaziona. Kuna wakati hazikuwa zinaonekana, zilikuwa zinafanyika lakini hazikuwa zinaonekana, lakini leo zinafanyika, mtu anatuma kwa media, zinaonekana. Now, kama hivyo zinaonekana, Mungu atusaidie, kwa sababu hivi mambo yanayofanyika imefanya Mungu akae mbali sana na watu, imefanya Mungu aachilie watu wengine kwa sababu ya kuishi katika uovu na dhambi. Dhambi inaweka mpaka katikati ya mwanadamu na Mungu. Dhambi ndiyo mipaka ya kufanya usimuone Mungu katika maisha yako. Dhambi ni mpaka ambao unakuwa katikati yako wewe na Mungu, msiweze kukaribiana, msiweze kuendana pamoja. Now it is good and all the time kuishi katika toba. Kumbuka ulivyofundishwa, kumbuka ulivyosikia, na uishi katika toba. Kukaa katika toba ni kukaa moyo wako ukiwa unamkaribia Mungu, ni kukaa moyo wako ukiwa unamsongea Mungu, kuishi katika toba. Kila mmoja anatenda dhambi na Roho wa Mungu Akiwa ndani yetu anatukumbusha na anatusaidia kuishi katika dhambi. Kupitia macho tunatenda dhambi, kupitia masikio tunatenda dhambi, kupitia umwili tunatenda dhambi, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, kwa sababu anatuongoza tuwe watakatifu, Roho wa Mungu anatusaidia tunaishi katika toba, kumrudia Mungu kila dakika, kumrudia Mungu kila wakati, kusongea karibu na mbingu, kusongea karibu na Mungu. Ili usongee ama ili ufalme wa Mungu uliyebeba utajiri uweze kuachilia, lazima mtu awe amegusa mbingu. Na ndio Biblia inasema kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji hadi wa leo, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wale wenye nguvu ndio watakaoweza kuupata. Wale wenye nguvu za kiroho, wale wenye nguvu za maombi, wale wenye nguvu za kumtafuta Mungu, hao ndio watakaoweza kumuona. Wale wenye nguvu hao ndio watakaoweza kumuona. Now listen this. Bible says ulivyofundishwa, kumbuka jinsi ulivyofundishwa na jinsi ulivyosikia, yashike haya, yashike yote uliofundishwa na pasta wako, yote uliofundishwa kanisani, yote uliofundishwa katika ushirika wa Biblia, yote yashike na uishi katika toba, uishi katika toba. Walakini usipokesha nitakuja kama mwizi. Biblia inasema walakini usipokesha. Maana ya kukesha, moyo wako ukae umemsongelea Mungu, moyo wako ukae karibu na Mungu, ukae katika ukaribu wako na Mungu, uwe na ukaribu na Mungu kila wakati. Moyo wako usilale, moyo wako usilale, kaa katika kumngojea Mungu. Moyo wako usilale. Maana ya kulala ni kukaa katika dhambi. Maana ya kulala ni kukaa mbali na Mungu. Kulala ni kukaa mbali na Mungu wako. Unapolala unakaa mbali na Mungu wako. Maana ya kulala ni kukaa mbali na Mungu. Biblia inasema walakini usipokesha, usipokesha hautajua saa nitakayokuja. Nitakuja kama mwizi. Walakini usipokesha. Now it is good uishi katika toba, ukae katika toba, katika kumngojea Kristo, kando na mambo yako yote unayofanya ya kila siku, kando na kazi zako, kando na kutafuta hela, kando na kuendelesha maisha, kaa katika utayari wa kumngojea Kristo, maana hivi karibuni anakuja mawinguni kulichukua kanisa ambalo halina mawaa, lilio tayari, lilio tayari kumlaki. Yesu akafundisha na akafananisha kurudi kwake na siku ya kurudi kwake kama wanawake waliokuwa 10, wanawake watano waliokuwa wafumbavu na wanawake watano waliokuwa werevu. Yesu akafundisha akasema, wanawake watano walikuwa ni werevu, na hawa wanawake walikuwa wameweka taa zao mafuta ili kumngojea bwana harusi ajapo, wawe tayari na waweze kuwa na kumngojea. Biblia inasema walikuwa na utayari katika mioyo yao, walikuwa na utayari, waliweka taa zao mafuta zikajaa, na wakabeba mafuta mengine, wakasema hii mafuta ikiisha kabla bwana harusi hajaja, tutaongezea haya mengine ili akija atupate tuko macho. Yaani walizingatia wokovu wao, wakazingatia utakatifu, wakazingatia kumpenda Kristo, wakazingatia kuishi katika njia ya Mungu, utayari wa kumngojea Kristo. Lakini wanawake wapumbavu, Biblia inasema wao ile mafuta walikuwa wameweka ndani ya taa zao, waliweka mafuta ndani ya taa zao, ikaisha na wakalala. Na zile taa wakati bwana harusi anakuja zikasimia. Hawakukuwa tena na mafuta ya spare, hawakukuwa tena na mafuta ya kuweza kuwasha taa zao wakati bwana harusi anakuja. Kwa hivyo kuwa na utayari kwa moyo wako wa kumngojea Kristo. Kuwa na utayari kwa mawazo yako, kwa moyo wako, kando na shughuli zako zote unafanya, kumbuka Yesu anarudi. Ukiwa kazini mwako, ukiwa njiani ukitembea, ukiwa wapi, kumbuka Yesu anarudi. Kubarikiwa tutabarikiwa, tutabarikiwa na magari mazuri, tutabarikiwa na majumba mazuri, tutabarikiwa na mabiashara makubwa, tutabarikiwa na maisha mazuri, tutabarikiwa na hela. Lakini kumbuka, hiyo yote inapita, hiyo yote inaenda, lakini neno la Kristo litasimama. Kumbuka yale ulifundishwa, kumbuka yale ulifundishwa, kumbuka yale ulisikia, kumbuka yale maneno ulifundishwa na pasta wako, kumbuka yale maneno ulisikia ya Mungu, kumbuka na utubu, maana yote tunayoyatafuta yatapita. Today kuna watu wamekufa wakaacha mali zao. Kuna watu katika mataifa mengi wamekufa kwa sababu ya hili janga ya corona. Hawakuwa wamejiandaa, hawakujua kama wao ni baadhi ya wale wanaenda, lakini ili janga linaitwa corona limekuja, limewacolonize na wakaenda, wameacha mali zao. One time nilikuwa naongea na mtu mmoja wa kutoka Europe, na nilipoongea naye nilikuwa namzungumzia habari za Kristo, nikimwambia kuhusu wokovu, na akaniambia, mimi niko na magari, mimi niko na manyumba, mimi niko na pesa, gari niko na zaidi ya 20, nabadilisha, natembea na ninalolitaka. Wewe unaniambia kuhusu Mungu anaokoa, unaniambia kuhusu Mungu anabariki, wewe uko na nini? Nikamwambia haya yote yanapita. Magari utakufa utayaacha, utajiri utakufa utauacha, manyumba mazuri siku moja utalala, hautalala kwa hiyo nyumba. Siku moja ukifa hautalala kwa hiyo nyumba. Na nilipomzungumzia yale, nikamwambia siku moja atakufa. Nikamfananishia watu kadhaa ambao walikuwa na mali katika ulimwengu na leo hii hawako, walikufa hawapo tena. Halafu akaanza kulia. Alipoendelea na kuanza kulia, akaniambia nimuombee. Nikamwombea akaokoka, na akaniambia kweli, nimekumbuka watu tuliokuwa pamoja na wao, watu tuliofanya kazi na wao, ambao walikuwa na mali, walikuwa matajiri, walikuwa na mali nyingi, walikuwa na magari zaidi yangu, lakini walikufa na leo hawapo. Nimekumbuka kweli kuna Mungu. Nikamwombea wokovu. Now I'm saying what to you. Ninasema nini kwa maisha yako? Mungu anataka tuishi katika toba. Kuishi katika toba ni kukaa karibu na Mungu. Kuishi katika toba ni kukaa kumrudia Mungu, kumkaribia Mungu. Kwa moyo wako unamkaribia Mungu kupitia toba. I know unahitaji baraka. Baraka zinakuja katika maisha yako, unaenda kubarikiwa, lakini moyo wako unamfanana Mungu, mawazo yako inamfanana Mungu, kuongea kwako kunamfanana Mungu, tabia yako inamfanana Mungu, kuvalia kwako kunamfanana Mungu. Think twice kama unahitaji baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu ipo kwa wale wanaomtegemea, kwa wale wanaomwamini, kwa wale wanaojitolea kwake. Ipo baraka, lakini je, moyo wako na Mungu imeshikamana? Biblia inasema, mstari wa 10 inasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Ili Mungu aweze kukulinda na mabaya yanayoijia nchi, mabaya yanayokuja katika ulimwengu. Unapolisikia neno la Mungu, unapomrudia Mungu, unapoishi katika toba, Biblia inasema kwa kuwa umeshika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda Utoke katika saa ya kuharibiwa. Mungu atakulinda utoke kwenye saa ya kuharibiwa. Yale ambayo yanakuja kesho ambayo hatuyajui ya kutuharibu na kututesa, kwa sababu umelishika neno la Kristo, Mungu atakulinda utoke kwa hiyo saa ya kuharibiwa, utoke kwa hiyo saa ya kuanguka, utoke kwa hiyo saa ya kuuawa. Mungu atakulinda na atakuokoa na ile saa ya maafa, atakuokoa na malaika wa kifo, atakuokoa na kila malaika wa kifo. Wakati malaika wa mauti anapoachiliwa duniani, anapoachiliwa, kumbuka wa siku moja Musa akaambiwa na Mungu. Now listen, Bible, Biblia ni kweli ya Mungu anayeongea kwa wanaomwamini. Wakati mabaya yameachiliwa kuja juu ya nchi, wanaomtumainia Mungu, wanaomwamini Mungu, wanaomlilia Mungu, wanaomwamini Kristo, Mungu anawalinda na kuwaokoa na siku na saa ya mabaya. Ile saa ya hatari kabla ifike, Mungu atakuwa amekuondoa pale hiyo hatari itafanyika, kwa sababu moyo wako na Mungu imekuwa tayari. Ni vizuri kukaa na utayari na Mungu, kukaa karibu na Mungu wako na muumba wako. Listen, kwa sababu umelishika neno langu, kwa sababu umelishika neno la Mungu wewe, kwa sababu umekuwa ukilikumbuka ulilofundishwa, mimi nami nitakulinda. Mungu anasema atakulinda. Ni kitabu cha Revelation chapter 3 verse 10. Mungu naye atakulinda kwa sababu umelisikia neno lake, kwa sababu umelishika neno lake, kwa sababu umekubali na umetii na umeyashika maneno yake. Mungu atakulinda utoke katika saa. Mungu atakulinda utoke kwenye ile saa ya mateso, utoke kwenye saa ya mahangaiko, ile saa ya kuteswa kwako, ile saa ya maafa, ile saa ya magonjwa. Mungu atakulinda utoke kwa hiyo saa ya kuharibiwa. Mungu atakulinda utoke kwenye saa ya kuharibiwa, kwenye saa ya kuharibiwa biashara yako, kwenye saa ya kuharibiwa ndoa yako, kwenye saa ya kuharibiwa watoto wako, kwenye saa ya kuharibiwa kazi yako. Mungu atakulinda utoke kwa saa ya mateso. Biblia inasema kwa sababu ya kulishika neno la Mungu, kwa sababu ya kumjua Mungu, kwa sababu ya kukaa karibu na Mungu, Biblia inasema Mungu naye atakulinda utoke kwenye saa ya mateso. Ile saa ya mateso haitakupata kwa jina la Yesu. Mungu atakulinda saa na siku ya kufa kwako, ambaye si kifo cha kweli na cha kawaida. Mungu atakulinda utoke kwa hiyo laini ya kufa. Ile saa ya ndoa yako kufunjika, Mungu atakulinda na atakuokoa usije ukaingia katika ile hali. Na Biblia inasema iliyo tayari kujulia ulimwengu wote. Now listen, mabaya yatakuja lakini hayatatupata. Waliojifunika na damu ya Kristo, waliojifunika na damu ya Kristo, mabaya yatakuja lakini hayatatupata. Kifo itakuja lakini haitafika kwako. Mauti itakuja lakini haitafika kwako. Wale waliojifunika na damu ya Kristo, walio na alama ya damu ya mwana kondoo, wakati malaika wa kifo atapita kuangusha wengi, wewe utabaki salama. Yule malaika wa magonjwa kutoka huko, wakati anapita atakudhuru wewe. Yule malaika wa kuharibu dunia anapopita atakupata wewe, kwa sababu umejifunika na damu ya Kristo. Tuko na alama nyekundu ya damu ya Kristo, tuko na alama, chapa yetu ni damu ya Kristo, na hii damu ya Kristo itatulinda wakati mambaya itakapokuja.
Hii damu ya Kristo itatulinda wakati hatari zinakuja. Fear not, usiongope lolote. Ndugu yangu na dada yangu, usiongope chochote. Endelea kumtumainia Mungu na kujua kwamba hata kama ni nini itatokea, atakulinda wewe, atakutetea wewe, atakupigania wewe. Kumbuka Biblia inasema tutafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na haya mengine yote yatatufuata. Haleluya! Now it is good moyo wako ukae karibu na Mungu, moyo wako ushikamane na Mungu. Ishi katika toba. Wakati unaishi katika toba, unaishi kumrudia Mungu wako, unaishi karibu na Mungu wako, na ndiyo Biblia imesema, kwa sababu nalishika neno langu, mimi Mungu nitakulinda na kila saa ya mabaya. Mungu atakulinda na kila saa ya mabaya inayokuja. Listen to me, my sister and my brother, the time of your problem, God is going to help you. Mungu atakuokoa na saa ya mabaya. Mungu atakuokoa na saa ya mateso. Mungu atakuokoa na saa ya shida. Ile saa ya wewe kuteseka itakapokuwa karibu kufika, Mungu atatuma wokovu wako. Ile saa ya wewe kuangamia itakapokuwa karibu kufika, Mungu atatuma ukombozi wako katika jina la Yesu. Kama unaamini unasema tu amen, una comment amen kama unaamini. Kama tuko pamoja, comment amen. Tumewekwa alama ya damu ya Yesu. Kuna mambo mabaya itatokea ulimwenguni, lakini alama ya damu ya Yesu tuliyowekwa haitasababisha sisi kuteseka, itasababisha ulinzi katika maisha yako. Alama ya damu ya Yesu, alama ya damu ya Kristo tumewekwa ili tulindwe na kila mabaya. Tumewekwa alama ya damu ya Yesu. Hii alama ya damu ya Yesu tuko nayo. Wakati saa ya mateso inakuja, Mungu anatuokoa. Revelation 3:10. Revelation 3:10. Kwa sababu umelishika neno la Mungu kwa subira, umelishika neno la Mungu la subira, Mungu naye atakuokoa, atakulinda na saa ya mabaya. It is good to stay in prayer. Usichoke kuomba, usichoke kumpenda Mungu. Wote ambao mnatuma prayer request zenu, ninaendelea kuzipokea prayer request zenu, ninaendelea kupokea prayer request zenu. Endeleeni kutuma prayer request zenu, naendelea kuzipokea vizuri sana. Ninawaombea kila siku, nipo kanisani, kila siku nipo kanisani, ninafanya maombi kwa ajili yako unayetuma prayer request. Kila mmoja ninamuombea, ninawaombea sana nyinyi mlioko Burundi, Manifestation World Ministry, kanisa la Burundi, Bishop Mugisha Jackson, ninawaombea sana katika jina la Yesu. Mungu awatie nguvu pale Burundi, pale Kongo, wale wa kanisa la Kongo, Bishop Ambakuku Alufa, ninawaombea sana. Tuendelee kuishi katika toba na kumwamini Kristo kwamba atatutetea na kila mabaya inayotokea duniani. Mabaya yote, shida, magonjwa yote yanayotokea, Mungu atatulinda nayo. Usiongope, usiongope. Uko na alama ya damu ya Yesu. Nasema uko na alama ya damu ya Yesu. Wakati malaika wa maafa, wakati malaika wa magonjwa, wakati malaika wa kuigonga dunia atakapokanyanga lile saa, Mungu atakulinda, atakulinda na kila mabaya. Nataka nikuombee usiku wa leo, na ninaamini ya kwamba Yesu anaenda kukubariki. Kesho saa 6 nitakuwa online, unaweza ukaniunga na tutabarikiwa pamoja katika jina la Yesu. Kumbuka tuendelee kuomba kwa ajili ya dunia. Korona hii mwezi wa nne ukienda kuisha, itaenda ikiisha, na kuna nchi ambazo hakutakuwa tena na korona. Kuna nchi Mungu ataenda kukomesha korona kabisa, lakini mwezi wa nne ukienda kuisha, kuna watu Mungu ataenda kuwatendea, korona itakuwa imeanza kufa kabisa katika jina la Yesu. Nataka nikuombe usiku wa leo. Uko pale unanitazama, hujaokoka, na ningependa nikuombee umpokee Kristo Yesu katika maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa yangu, futa jina langu kwa kitabu cha watenda dhambi, uniandike kwa kitabu cha uzima. Usiku wa leo maisha yangu ninakukabidhi wewe Bwana, niokoe, nilinde. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, uniokoe, unilinde, unifundishe kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu Baba. Jioni ya leo niokoe na unipe nguvu ya kushinda dhambi kwa jina la Yesu. I bless you in the name of Jesus. Mungu akupe kukua kiroho. Mungu akupe kusimama kwa imani. Mungu akupe kuishi katika wokovu. Mungu akupe maisha mapya ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Uko pale unahitaji nikuombee, uko mgonjwa, shika mahali panauma usiku wa leo, na ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kukutenda yaliyo mema katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, mtazamaji wangu usiku wa leo, mgonjwa mahali ameshika panauma, kwa jina la Yesu Kristo nimeachilia uwezo na nguvu zako, sikaponye mwili wake, sikaondoe maumivu, sikaondoe magonjwa, matatizo ya kiafya, ikakome katika jina la Yesu. Yeyote anayenitazama akiwa mgonjwa usiku wa leo, Yesu, ninaomba ukamponye, naomba ukamkomboe na kila mabaya, umkomboe na kila nuksi. Wale ambao wamepigwa vita za kimaisha, za kiroho, Yesu wapiganie. Anayehitaji mchumba, Yesu mpe. Anayehitaji kuolewa, Yesu mpe mume, mpe mke katika jina la Yesu. Wote ambao wanakuhitaji, naomba Yesu ukawakumbuke, naomba Yesu ukawatetee, ukawapiganie. Ondoa kila mabaya, ondoa mabaya mbele ya watu wako, ondoa mabaya mbele ya familia za watu wako, ondoa kila shida. Hiyo kesi ya shamba ninanena ikakome kwa jina la Yesu. Ninakataa magonjwa ya kifua, kila ugonjwa wa kifua ninakemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uponyaji, restoration of Jehovah, restoration of God in your life in the mighty name of Jesus. I speak healing, healing in the name of Jesus, blessing of family, blessing of business, baraka za kimaisha kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana unaenda kutenda kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Unanitazama, unaweza ukaendelea kutuma mahitaji yako, nitayapokea. Unaweza ukatuma prayer request yako. Unapotuma prayer request zako zote, wale mnatuma through SMS prayer request, ninaendelea kuzipokea. Unaweza ukatuma through SMS. My number is 0705 93 21 86. Unaweza ukatuma your prayer request through my number 0705 93 21 86. Hiyo ndio namba utanipata nayo. Tuma hitaji yako ama utume inbox in my Facebook ama utume Instagram Nabii Nicodemus, utanipata pale na Mungu ataweza kukubariki. Namba yangu ni 0705 93 21 86.
Unataka namba ya WhatsApp, namba yangu ya WhatsApp ni 07 4, ni 0783 0783 44 0756. Ukitaka kuingia kwa WhatsApp ili uweze kuniongelesha pale ni 07 4 0783 44 0756. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Unaweza ukaendelea kutuma prayer request yako usiku wa leo. Bado niko katika maombi, nitakuombea na ninaamini ya kwamba Mungu ataenda kubariki maisha yako, no matter what you are going through, but I believe ya kwamba Mungu anaenda kutenda mambo isiyo ya kawaida katika maisha yako katika jina la Yesu. Mungu ataenda kutenda mambo isiyo ya kawaida, no matter what you are going through, but believe in Christ. Amini kwa Mungu na ataweza kukubariki. Hallelujah. Thank you, Jesus. Nisamehe, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame Yesu. Thank you, Jesus. God bless you wherever you are watching me from. God bless you. Bye.
Tenda wema na uende, ya kesho wajua Mungu. Tupa mkate baharini mama, na uende zako. Mema unayoyatenda leo, hata miaka zipite, kabla hujazimia moyo, Mungu atakulipa yeye. Tenda mema na uende, ya kesho wajua Mola. Tupa mkate baharini mama, na uende zako. Mema unayoyatenda leo, hata miaka zipite, kabla hujazimia moyo, Mungu atakulipa yeye. Unayoyatenda, Mungu anaona, baadaye utavuna. Usihesabu yale mema unayoyatenda, kwani Mungu anaona, baadaye utavuna. Mazuri unayoyatenda yatakufuata kizazi baada ya kizazi. Mama, nasema wewe, usihesabu yale mema unayoyatenda, Mungu anaona, baadaye utavuna. Usihesabu yale mema unayoyatenda, Mungu anaona, baadaye utavuna. Mazuri unayoyatenda yatakufuata kizazi baada ya kizazi. Bora unahesabu mazuri unayoyatenda wewe, unaposaidia mjane na yatima, kwa nini wahesabu? Wewe tenda mema na usubiri malipo ya mwanadamu. Angalia ya upepo hapandi, atazama ya mawingu havuni. Asubuhi panda mbegu, wala jioni usizuie mkono wako. Mama, nasema wewe, usihesabu yale mema unayoyatenda, kwani Mungu anaona, baadaye utasema wewe, usihesabu yale mema unayoyatenda, kwani Mungu anaona, baadaye utavuna yale mazuri unayoyatenda.
Unayopitia.
Mama,